Maziko ya aliyekuwa askofu mkuu wa makanisa ya Methodist nchini, Askofu Joseph Bundala, hayajajulikana yatafanyika lini kutokana na familia kusubiri taarifa ya uchunguzi kutoka jeshi la polisi ili wamzike ndugu yao. Hatihati ya maziko hayo imekuja kutokana na familia kutilia shaka madai ya askofu huyo kujinyonga, huku wenyewe wakiamini kuna watu ambao wapo nyuma ya kifo hicho na wala ndugu yao hakujinyonga.
Alhamisi ya wiki hii taarifa za kifo cha Askofu Bundala zilienea huku jeshi la polisi mkoani humu likiweka bayana taarifa za madai ya kujinyonga kwa askofu huyo akiwa ofisini kwake,
Kumekutwa ujumbe unaoeleza sababu za kujinyonga kuwa ni madeni na mgogoro uliopo katika uendeshaji wa shule binafsi.
taarifa ambazo upande wa familia bado haujaridhika nazo.
Na sisi kama familia tuna wasiwasi na kifo cha ndugu yetu kutokana na mazingira ambayo tulikwenda kuyakuta kwenye eneo la tukio. Hivyo tunaiomba serikali, maana tunajua serikali ina mkono mrefu, iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili.
Siku ya tarehe 16 mchana alinipigia simu akiwa anasema kwamba amepokea simu ya vitisho, na alinitumia message akisema, dada, naona akili yangu imefika mwisho, simu zinanitisha. Ilipofika saa 2 tunapata taarifa ya msiba wake. Baada ya kwenda pale, mazingira tuliyoyakuta kiukweli, hata wewe ndugu mtangazaji ungekuwepo usingeamini kama yule ndugu amejinyonga.
Nje ya kanisa la Methodist lililopo hapa Meriwa jijini Dodoma, ambapo ukimya ukiwa umetawala hapa na si kawaida kwa siku za Jumapili ambazo ndio maalum kwa kufanya ibada kwa waumini wa kanisa hili.
Kwa kawaida kanisani watu wanakuwaga wengi, ila kutokana na hili janga ndio maana unaona pamepoa sana, kwa sababu kila mtu ana majonzi.
Msimamo wa familia ni kuwa taratibu za mazishi zitafanyika endapo tu jeshi la polisi litakamilisha uchunguzi wa kifo cha askofu huyo, ambapo inadaiwa tayari umekwisha anza kufanyika. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.